To my channel. And also press this bell icon.
Yes bwana, hujambo na karibu sana mwanafamilia na mtazamaji wa Sanga TV katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Mei 29 mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbushe, ikiwa ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele moja kwa moja kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri katika ulimwengu wa michezo, siasa pamoja na burudani. Tunapewa nguvu na Helabet, watu ambao wanahakikisha kwamba nakupa odds za kutosha pamoja na bonus za kutosha pale tu ambapo utabetia na kuweza kujiunga kupitia promo code ya Sanga TV, basi moja kwa moja utaweza kujishindia mpaka bonus ya shilingi 300,000 za Kitanzania. Unasubiri nini sasa? Jiunge sasa na Helabet. Ukiulizwa promo code, basi moja kwa moja jaza Sanga TV pasipo kuacha nafasi ya aina yoyote. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama habari ambazo zimeweza kugonga vichwa katika magazeti yafuatayo. Ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananipashe, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Machinga Sport, gazeti la Sport Elekeo, gazeti la Tanzania Leo, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Taifa Tanzania, pasipo kulisahau gazeti la Mwananchi, gazeti la Majira pamoja na gazeti la Sport Elekeo, pasipo kulisahau gazeti la Nipashe. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu leo kuweza kuziangazia na kuzitazama habari kunako gazeti la Mwanaspoti, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa katika gazeti hili la Mwanaspoti, kuna habari picha hapa ikimuonesha Stephane Aziz Ki, na hii habari imeweza kuandikwa na kuweza kukolezwa kwa wino wa njano kwa ukubwa zaidi. Na habari hii inaandika kibabe sana Simba rasmi shirikisho, kibabe sana Simba rasmi katika kombe la shirikisho. Stephane Aziz Ki aibuka mfungaji bora NBC Premier League msimu wa mwaka 2024 25, huku habari nyingine ikiandika msimamo wa mkwanja ambako katika msimu wa mwaka 2023 24 huu ndio msimamo wa ligi kuu Tanzania bara na jinsi ambavyo timu hizi zinapata mikwanja kutoka kale kunako NBC na wadhamini wa kikosi cha wadhamini wa ligi kuu Tanzania bara, nazungumzia Azam. Na nafasi ya kwanza ni Dar es Salaam Young Africa katika michezo 30 ameweza kuvuna alama 80 akivuna zaidi ya shilingi milioni 60 za Kitanzania. Azam FC nafasi ya pili akiwa na michezo 30 na alama 69 akiwa na milioni 300, huku wekundu wa Msimbazi Simba nafasi ya tatu alama 69 akiwa na milioni 255, na Coastal Union nafasi ya nne akiwa na milioni 200. Nafasi ya tano ni kwa upande wa KMC milioni 65, nafasi ya sita Namungo FC milioni 60, nafasi ya saba Ihefu FC milioni 55, Mashujaa FC nafasi ya nane milioni 50, huku Tanzania Prison nafasi ya tisa wakiwa na milioni 45, Kagera Sugar nafasi ya 10 wakiwa na milioni 40, Singida nafasi ya 11 milioni 35, Dodoma Jiji nafasi ya 12 milioni 30, JKT Tanzania nafasi ya 13 milioni 25, Tabora United nafasi ya 14 milioni 20, huku Geita Gold nafasi ya 15 milioni 10 pamoja na Mtibwa Sugar nafasi ya 16 milioni 10, pamoja na kwamba wameshuka daraja na wameweza kuibuka na kitita cha shilingi milioni 10 kutoka kwa wadhamini ambao ni Azam FC. Habari nyingine katika gazeti hili inaandika conference leo hii Jumatano, ambako Olympiacos kuweza kupiga dhidi ya Fiorentina majira ya saa 4 kamili za usiku katika dimba la Opta Arena. Habari nyingine katika gazeti hili inaonyesha viwanja hivi kwa nini vinatumika, viwanja hivi kwa nini vinatumika, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22, ambako kuna kiwanja cha Kagera, kuna kiwanja cha Kaitaba Mwanza, kuna kiwanja cha CCM Kirumba Geita, kuna kiwanja cha Nyankumi Complex na Kigoma kuna kiwanja cha Lake Tanganyika, Tabora kuna kiwanja cha Ali Hassan Mwinyi, huku Singida kuna kiwanja cha Liti, lakini pia kuna kiwanja cha Highland Estate Sokoine Mbeya, na upande wa Morogoro kuna kiwanja cha Jamhuri, huku Dodoma jiji Dodoma kuna kiwanja cha Jamhuri pia, na Tanga kuna kiwanja cha Mkwakwani, Dar es Salaam kuna kiwanja cha Azam Complex, huku Lindi kuna kiwanja cha Majaliwa. Katika upande wa hivi viwanja, kiwanja ambacho kimekuwa kikitumika na kiwanja ambacho kimekuwa baadhi ya miundombinu vimeweza kuonyeshwa hapo. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili inaandika Simba waahidi kujipanga upya kwenye ligi kuu Tanzania bara katika msimu mpya wa mwaka 2024-2025, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonyesha Stephane Aziz Ki ufunguo, ndivyo ambavyo yeye hupenda kujiita, na habari hii inaandika Simba rasmi shirikisho Afrika, Aziz Ki mfungaji bora la ligi kuu Tanzania bara. Simba rasmi shirikisho Afrika, huku Aziz Ki mfungaji bora ligi kuu Tanzania bara, anaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Gazeti la Nipashe linaandika Geita Gold FC yaifuata Mtibwa Sugar Championship, huku JKT Tabora United kujiuliza, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 21. Gazeti la Nipashe linaandika Ronaldo avunja rekodi Saudia katika ukurasa 7. Ni kwamba taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, huku Rungu washukia wenye imani za kishirikina ligi kuu msimu ujao, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 7. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Spoti, sauti ya wanyonge. Habari kubwa katika gazeti hili linaandika Aziz Ki aibuka shujaa ufungaji bora. Aziz Ki aibuka shujaa ufungaji bora, afunga bao pekee, afunga bao tatu peke yake, linaandika gazeti la Machinga Spoti katika ukurasa 6. Mo Dewji awataka mashabiki kuwa watulivu. Mo Dewji awataka washabiki kuwa watulivu, huku habari nyingine ikiandika Mbappe asubiriwa kwa huku Real Madrid katika ukurasa 6. Ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapo ikionyesha kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia wapo Dar es Salaam Yanga Afrika, wapo Azam FC, na habari hii inaandika funga dimba ligi kuu NBC jana, funga dimba ligi kuu NBC jana, huku Simba Sport Club yabaki nafasi ya tatu, Azam FC yashika nafasi ya pili na Yanga Afrika waongoza msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, inaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 6, ukurasa 7 na ukurasa 22. Gazeti la Mwanahabari linaandika Chelsea kumwinda Adebayo, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 6. Na nikiweka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu niliangazia hili ni gazeti la Spoti Tanzania Leo. Habari kubwa katika gazeti hili la Spoti Tanzania Leo katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonyesha Feisal Salum Feitoto, na habari hii inaandika kwisha kazi ni Azam FC rasmi katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na Yanga Afrika, huku Simba Sport Club kucheza shirikisho Afrika, kipa Matampi amaliza utawala wa Diarra, linaandika gazeti la Spoti Tanzania Leo katika ukurasa 6. Gazeti la Spoti Tanzania Leo linaandika Aziz Ki aamua kubakia Yanga, Aziz Ki aamua kubakia Yanga, huku TPRBC yazuia pambano la Mwakinyo. Na habari nyingine inaandika Ronaldo aweka rekodi Warabuni, linaandika gazeti la Spoti Tanzania Leo katika ukurasa 6. Gazeti la Spoti Tanzania Leo linaandika Yanga Afrika yavunja rekodi yao ya msimu uliopita, huku habari nyingine inaandika Stephane Aziz Ki atua kiatu cha dhahabu, linaandika gazeti la Spoti Tanzania Leo katika ukurasa 6, ukurasa 22 na ukurasa 3. Na nikileka kando gazeti la Spoti Tanzania Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti La Tanzania Yetu, habari kubwa katika gazeti hili la Tanzania Yetu katika siku hii ya leo, kuna habari picha ikionyesha vikosi mbalimbali. Kipo kikosi cha Azam FC, kipo kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na kikosi cha Yanga Afrika. Na habari hii inaandika shughuli imeisha, Simba yaambulia nafasi ya tatu ligi kuu, huku nyuma ya Azam FC Yanga Afrika kinara Aziz Ki mfungaji bora, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Gazeti la Tanzania Yetu linaandika kiungo PSG Savix Simpson kutumikia katika kikosi cha Barcelona, na linaandika katika ukurasa 6 na ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Yetu sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Taifa Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili, kuna habari picha hapo ikimuonesha Hassan Mwakinyo, lakini pia yupo Kibu Dennis na yupo Mzamiru Yassin. Na habari hii inaandika TPBRC yafuta pambano la Hassan Mwakinyo, linaandika gazeti la Taifa Tanzania katika ukurasa 6. Gazeti la Taifa Tanzania linaandika yametimia Simba sasa kucheza kombe la shirikisho katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Aziz Ki aibuka mfungaji bora ligi kuu, linaandika gazeti la Taifa Tanzania katika ukurasa 6, huku habari nyingine ikiandika mwamba Mzamiru Yassin kimeeleweka, huku habari nyingine ikiandika Mo Salah atuliza mzuka katika kikosi cha Liverpool, huku Alikiba media yake ya Clown kwa nini hawapi ripoti Vanilla, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Na nikiweka kando gazeti hilo habari nyingine katika gazeti hili inaandika Biashara United ya karibia ligi kuu Tanzania bara katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Taifa Tanzania sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa katika gazeti hili kuna habari picha hapa ikimuonesha Stefan Aziz Ki, na habari hii inaandika mwamba huyu hapa, mwamba huyu hapa, ligi yamalizika kibabe, Aziz Ki aibuka mfungaji bora, Azam FC kucheza kombe la klabu bingwa barani Afrika, Simba kucheza kombe la shirikisho Afrika, huku JKT Tanzania Tabora United zaangukia playoff katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na kuna matokeo hapo jana katika ligi kuu Tanzania bara, Simba dhidi ya JKT Tanzania ikipata ushindi wa goli 2-0, Geita Gold dhidi ya Azam FC ikipoteza mchezo na Azam FC kuweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Yanga dhidi ya Tanzania Prison, Yanga akaibuka na ushindi wa goli 4-1. Namungo dhidi ya Tabora United, Namungo akaweza kuibuka na ushindi wa goli 3-0 kwa 2, huku Coastal Union dhidi ya KMC wakatoa sare ya 0-0. Mashujaa dhidi ya Dodoma Jiji, Mashujaa akaweza kuibuka na ushindi wa goli 3-0. Ihefu dhidi ya Mtibwa Sugar, Ihefu akapata ushindi wa goli 5-1. Na Singida dhidi ya Kagera Sugar, Singida akaweza kukubali kipigo cha goli 3 kwa 2, linaandika gazeti la Uhuru kweli daima katika ukurasa 6. Lakini katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, timu tatu za juu kuna Yanga Afrika ambao katika michezo 30 ana alama 80, Simba Sport Club nafasi ya tatu katika michezo 30 ana alama 69, Azam FC nafasi ya pili katika michezo 30 alama 69. Katika nafasi tatu za mwisho Mtibwa Sugar yeye anashuka daraja akiwa na michezo 30 alama 21, nafasi ya 16 Geita Gold michezo 30 akiwa na alama 25 katika hiyo nafasi ya 15. Tabora United akiwa katika nafasi ya 14 michezo 30 nafasi ya 14 alama 27, huku habari nyingine ikiandika ushindani waibua wakongwe ligi kuu Tanzania bara, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6, huku Unai Emery ajifunga Aston Villa katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Majira katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Stefano Aziz Ki akiwa ameshinda ligi kuu Tanzania bara kombe kupitia kikosi cha Yanga Afrika, lakini pia kile kiatu cha dhahabu. Na habari hii inaandika Simba Sport Club yaangukia kombe la shirikisho, Azam FC Yanga dhidi ya Azam FC na Yanga Afrika ligi ya mabingwa, Aziz Ki mfungaji bora kunako ligi kuu Tanzania bara, linaandika gazeti la Majira katika ukurasa 6, ukurasa 22 na ukurasa wa 3. Lakini pia kuna takwimu za Azizi Ki ambako ameweza kucheza mechi 27, magoli 21, hat-trick 2, assist 8, anavaa jezi nambari 10, linaandika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwananchi katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya askari polisi, lakini pia yupo Makamba ambaye ni waziri huyu wa Tanzania, na habari hii inaandika fedha za faini zinavyopigwa, fedha za faini zinavyopigwa. Ni mtandao ndani ya jeshi la polisi ukiwahusisha trafiki vigogo wa juu wachepusha mifumo ya malipo 10 matatani, wengine washtakiwa, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 6. Gazeti la Mwananchi linaandika mfupa kwa sekta binafsi kuwekeza katika vivuko vya Kigamboni, huku habari nyingine inaandika nani kuliua kuchekecha uchaguzi wa Chadema, yupo Sugu lakini pia yupo Msigwa. Na habari nyingine inaandika wenye miaka 40 kipaumbele katika ajira za mambo ya nje, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 6. Gazeti la Mwananchi linaandika ukata kikwazo utekelezaji wa bajeti ya kilimo, upinzani waiweka NEC kitanzini tena, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga Jamii. Habari kubwa katika gazeti hili linaandika RPC kizimbani kwa kuweza kupinga mahakama. RPC kizimbani kwa kuweza kupinga mahakama, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 22. Ni baada ya kuweza kuzuia dalali wa koti kuweza kutekeleza amri ya kukamata basi. Habari hii inaendelea katika ukurasa 3 wa gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe linaandika ukimwi wabainika chanzo kasi ya ongezeko la saratani. Ukimwi wabainika chanzo kasi ya ongezeko la saratani, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 6. Lomalisa kutoa Azam FC, huku habari nyingine ikiandika mkandarasi auza gari na nyumba yake ili kuweza kulipa madeni kisa deni, linaandika gazeti la Nipashe Mwanga Jamii. Nipashe Mwanga Jamii linaandika washtakiwa 12 lipa namba hii kizimbani kisha selo gerezani. Habari nyingine inaandika waziri aagiza uchunguzi wa ajali kiwanda cha Mtibwa ufanyike haraka, huku habari nyingine inaandika nishati chafu ya kuweza kupikia inaua watu 32 kila mwaka, linaandika gazeti la Nipashe Mwanga Jamii. Ronaldo avunja rekodi Saudi Arabia, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga sauti ya wanyonge. Habari kubwa katika gazeti hili inaandika bunge la pitisha bilioni 241 mambo ya nje. Bunge la pitisha bajeti ya shilingi bilioni 241 katika mambo ya nje, huku Makamba alieleza bunge kwamba mambo hayo ni maombi hayo ni pungufu kwa 3% akilinganisha na bajeti iliyopita katika balozi sasa kupimwa, huku ataja sababu ambayo imeweza kutokana na kuweza kupungua kwa fedha za maendeleo kwa 34%. Dr. Ndugulile atajwa mgombea mkurugenzi huu kanda ya Afrika, huku serikali mbioni kuweza kuwasilisha mswada wa kuweza kutoa hadhi maalum kwa raia wa nchi nyingine wenye asili ya Tanzania kwa kuweza kuukana wa awali. Ziara za viongozi zimeweka rekodi kwa kuvutia uwekezaji wa dola za Kimarekani bilioni 5.7, linaandika gazeti la Machinga katika ukurasa wa 7 na ukurasa 2. Gazeti la Machinga linaandika Msigwa apinga Mrema asimamie uchaguzi. Msigwa apinga Mrema aweze kusimamia uchaguzi, huku watatu jela maisha kwa kuweza kukamatwa kwa uuzaji wa pombe bandia. Bashungwa awaondoa hofu watumia vivuko Kigamboni, na NMB yaita vijana kwenye ubunifu Mbalimbali, inaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Machinga sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo ipo hapa January Makamba, na habari hii inaandika Makamba aja na vipaumbele vitano katika mambo ya nje. Serikali mbioni kuweza kuwasilisha mswada wa kuweza kutoa hadhi maalum kwa raia wa nchi nyingine wenye asili ya Tanzania kwa kuukana wa awali, huku bunge lapitisha shilingi bilioni 241 katika matumizi ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa mwaka wa fedha 2024/25, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 6. Gazeti la Mwanahabari linaandika Bashungwa, serikali imeweza kujipanga kuimarisha huduma za usafiri wa vivuko nchini, huku habari nyingine ikiandika watatu wapigwa kifungo cha maisha jela kwa uuzaji wa pombe bandia, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 6. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu niliangazia gazeti la Sport Uelekeo. Habari kubwa katika gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha yupo Makamba, lakini pia yupo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika Dr. Samia kuimarisha sauti ya Tanzania UN, lengo ni kuweza kurejesha heshima ya nchi katika anga za kimataifa. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. 4R balozi wa Tanzania nje ya nchi zimepewa jukumu la kuweza kueleza na kutoeleza ufafanuzi, huku habari nyingine ikiandika tunahakikisha tunapiga kura kimkakati na kuweza kuongozwa na sera ya kutomfungamana na upande wowote, linaandika gazeti la Uelekeo katika ukurasa 6. Gazeti la Uelekeo linaandika vipaumbele 9 elimu Zanzibar, huku habari nyingine inaandika kazi pevu za rais zinavyowaambua wanafiki, huku habari nyingine ikiandika mazingira wezeshi ya kuweza kuwainua wanawake kiuchumi ni muhimu na hedhi salama kwa ustawi wa elimu, linaandika gazeti hilo katika ukurasa 6. Gazeti la Sport Uelekeo linaandika Netanyahu apata kuendeleza vita dhidi ya Hamas, linaandika gazeti la Uelekeo katika ukurasa 22. Naona dalili za wapinzani wengi kuja CCM 2025, linaandika gazeti la Uelekeo katika ukurasa 9. Na mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikukumbushe kama bado hujasubscribe channel hii, tafadhali chini ya video hii kuna neno ambalo limeweza kuandikwa subscribe, bonyeza hilo neno na kisha bonyeza alama kengele moja kwa moja kuweza kuungana nasi kuweza kupata taarifa zote ambazo zinajiri nje na ndani ya mipaka ya Tanzania. Na kukumbusha pia tunapewa nguvu na Hela Bet ambao hawa ni mabingwa kuweza kutoa odds bomba, lakini pia malipo chapu kwa haraka, pasipo kusahau pale ambapo utajiunga kupitia promo code ya Sanga TV, basi moja kwa moja utaweza kujishindia mpaka bonus ya shilingi 300,000 za Kitanzania. Basi hakikisha kwamba unajiunga sasa kwa kuweza kuandika na kuweza kujiunga kupitia ile promo code ya Sanga TV pasipo kuacha nafasi yoyote, na herufi ya kwanza ya Sanga lazima iwe kubwa. Na mpaka kufikia hapo sina la ziada, ni kutakia siku mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.